Alhamdulillah, alhamdulillah, salamu abdihi istafa wa ala khairi nabihi istafa amunazil alayhi min rabbih laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Ilahi in lam akun akhlastu fi ta'atik wa annani atluqu qudratik tukhfi ala an-nasi sana tal'atik wa kullu ma fil kauni min sana'atik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka hamidul majid. Kama nilivyokuwa nimetangulia kusema, tunashukuru kwa Mwenyezi Mungu ametupa taufiki ya kuweza kufika katika msikiti wa Nyahanga katika nchi hii na katika misikiti ambayo yetu tunaoipenda, kwa sababu waumini wake ni watu ambayo watulivu, wana upendo. Mwenyezi Mungu akuzidishieni upendo na utulivu insha Allah. Na vile vile shekhe wetu jana tulivyokuwa tunatoka Zega, wakati tuko safarini, nikauliza wapi darsa tutafanya katika muda wa asri. Wakasema darsa wazee wetu wanatusubiri kwa hamu katika msikiti wetu Nyahanga. Kwa hiyo na mimi siku ya leo nikajiandaa kweli kwa ajili ya kukutana na nyie wazee wangu, kwa ajili ya kukutana na ndugu zangu wenye shauku katika msikiti huu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotukusanya hapa atukusanye peponi na masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wazee wangu, mazungumzo tutakayotuzungumza katika muda hii ni jinsi vipi tunaweza kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kawaida ya binadamu yoyote ukimuomba hukasirika. Binadamu kawaida yake ukimuomba anakasirika. Lakini Allah yeye ukimuomba ndo anasikia raha, ndio anafurahi. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasikia raha mwanadamu anapoomba, kwa sababu hazina yake Allah haifilisiki. Nani alosikia alomuomba Allah kisha kukafilisika akawa hajapata kile ambacho alichokuwa ameomba? Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia tuombe. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Islam, hata mitume ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na wao ilikuwa ikimuomba Jalla wa Ala. Niambie, kama mitume inamuomba Allah, sisi tunatakiwa tumuombe Allah mara ngapi, Sheikh Juma? Mara nyingi. Tumwangalie Sayyidina Daud alayhi salam. Sayyidina Daud alikuwa akimuomba Allah Jalla wa Ala. Alikuwa katika dua yake alikuwa akisema, Allahumma inni as'aluka min arba'in, as'aluka min arba'in, ya Allah as'aluka, mimi hukuomba wewe, min arba'in, mambo manne, wa a'udhu bika min arba'in, na niweke kando mbali na mambo manne. Manne anaomba Allah ampe, na manne anaomba Allah nini? Amweke nayo mbali. Na raha ya dua ni mtu uombe dua mpaka usikie umechoka. Yaani kama utakaa kama Ramadhani hii ndo 10 bora. Hapa sote tunahitajia, ndio sivyo? Yuko bwana mmoja alikuwa akisema Mwenyezi Mungu ukimwomba kheri anachelewesha, lakini ukimwomba shari haraka haraka anakupa. Basi watu wakamwambia, bwana sio kweli bwana. Ikawa amekaa kwenye jabali, mlima kubwa, kaomba, ya Rabbi, nakuomba tulete mvua, nifungulie riski na kila kitu. Mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, hakuna jawabu lilokuja. Lakini pale pale alipokaa kwenye jabali siku nyingine akasema, ya Rabbi, nakuomba basi kama kheri utaki, nakuomba niangushie ili jabali mimi kichwani. Anasema pale pale jabali likacheza, akakimbia, akasema umeona jabali.
Sasa hapa si ukweli. Allah anajua kile ulichomuomba pengine hakina maslaha na wewe, hakina kheri na wewe, lakini hutakiwi na kitu kinaitwa ihbat. Ihbat mina shaitan, yani kuvunjika moyo. Pengine unaweza ukasema Allah ameshindwa mimi kunipa. Mwingine anasema Allahumma rabbi ajidi sayara, naomba dua nipate gari. Ya Rabbi ajid walad, nipate mtoto kwa kupitia mwanamke huyu. Allah anajua law wulida alwalad bihadhihi albint yuladu waladun fajir. Anajua lau akizaliwa mtoto kwa kupitia mwanamke huyu naitaka, anaweza akazaliwa mtoto muovu mbaya. Ndo Allah akakuzuia miaka na miaka ukawa hupati mtoto. Sio kwa Allah yujiz, anashindwa, anaemewa kukukidhia haja yako. Kwa hiyo dua yoyote utakayoiomba Allah atakujibu. Sijui tuko pamoja? Tumsaleni Mtume Muhammad, tumsaleni tena Sayyidina Muhammad. Anapotajwa Bwana Mtume nitakiwa unasikia raha, moyo wako ufunguke, usikie ladha. Katajwa kiumbe Sayyidul awwalina wal akhirin, bwana wa mwanzo na ndo wa mwisho huyo. Katajwa Almahi. Kwa hiyo Sayyidina Daudi alikuwa anaomba mambo mangapi? Manne. Na sisi tutokeni muda huu, tufungeni safari, kila mmoja tiketi yake tayari tumeshamchukulia na kiti chake cha ndege, twendeni mpaka katika Palestine anapoishi Nabii Allahi Daud, katika nchi yake. Tukifika tumwambie ya Nabii Allah, ewe Nabii Allahi Daud, nahnu min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sisi ni umma wa bwana mbora, bwana mtukufu, bwana mkubwa kipenzi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukifika kwa Daud tumwambie ya Nabii Allah, mambo gani wewe ulikuwa ukimuomba Allah subhanahu wa ta'ala akupe? Tumefika sasa katika nyumba ya Daudi alayhi salatu wassalam. Katika mambo aliokuwa akimuomba Allah jalla wa ala ampe mambo hayo, alikuwa anasema Allahumma inni as'aluka lisanan dhakiran, ya Rab, nipe ulimi ambao unaokutaja wewe sana. Hapa sote tuna ulimi, lakini leo tumemtaja Allah mara ngapi? Watu wanatakikana mtu amtaje Allah mpaka aonekane kichaa. Leo mtu akitembea njiani akiimba ile nyimbo mazoea yana tabu tabia, kila mmoja atamwona huyu kaendelea, au sio? Nyimbo zinajulikana, lakini ukimwona mtu anatembea barabarani anasema la ilaha illa Allah, watu wanaonyesha, anasema tayari hiyo isharuka hiyo, baba dini bwana, washampiga kipande huyo. Unamtaja nani? Allah. Na saa nyingine unaweza ukamtaja Allah la ilaha illa Allah, Muislam haswa akatoka, angalia bid'a hiyo mtume akufanya. Hebu niambieni, mnataka tufanye vipi? Wengine wanakutuhumu mwenda wazimu, wengine wanakutuhumu ahlul bid'a, wewe ni mzushi. Lakini mtaje tu Allah subhanahu wa ta'ala. Utulivu mwanadamu unapatikana katika dhikrullah. Allah anamwambia na'lam annaka yadhiku sadrak bima yaqulun, tunajua Muhammad kuwa unasikia dhiki kifua chako kwa yale ambayo wanaokusema. Fasabbih, mtaje Mola wako asubuhi na jioni, utajikuta moyo wako unafunguka. Yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard, vinamsabih Allah subhanahu wa ta'ala vyote vilikuwemo mbinguni na ardhini. Vinamsabih nani? Allah jalla wa ala. Vyote vilikuwa mbinguni na ardhini vinaleta nini? Tasbih. Mpaka hii miti unayoiona inaleta tasbih, wanyama unaoona inaleta tasbih. Hakuna ibada tulioambiwa tulete wingi kama dhikrullah, udhkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Daudi aliliona hili. Hebu niambie, katika Ramadhani hii kuna kitu gani wewe utaomba Mwenyezi Mungu anyime kukupa? Haya ndo mambo ya kuomba. Maana yake Allah akikupa dhikri amekupa kila kitu katika dunia. Dhikri ni jambo kubwa. Anasema ukimtaja Allah na yeye anakukumbuka katika kikao bora kuliko kikao chako. Yaani ukileta dhikri sana unakuwa habibullah, kipenzi cha Allah. Inna Ibrahima kana Awah. Ibrahim alikuwa mwingi wa kusema Allah. Nini maana Allah? Maana alikuwa akisema Allah, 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 yani alikuwa akimtaja sana Allah. Tumsaleni Mtume Muhammad. Dhikri maana yake ukiwa na dhiki hali ya juu, mfano hata kama huna hela wewe, kaa msikitini au kaa nyumbani, tia udhu, kisha sema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Utaona Mwenyezi Mungu anavyofungua. Ndio maana tukalazimishwa tuilete sana. Ala bi dhikrillah, dhikri ya Allah tatma'innul qulub, moyo unatulia. Ukisikia tafrani, leta dhikri. Mtu kakutukana, leta dhikri wewe. Dhikri itakufanya wewe uwe mtu. Dhikri itakufanya wewe uwe binadamu. Dhikri itakufanya wewe uwe habibu fi qulubi ibadillah, uwe kipenzi katika nyoyo za Allah, za watu ambao Allah amekuwa amewaumba. Dhikrullah. Nani alomtaja Allah subhanahu wa ta'ala akarudi pweke? Nani alomuomba Allah, Allah akamkatalia kumpa? Dhikrullah. Na Daudi alikuwa anasema as'aluka lisanan dhakiran, nipe ulimi ya Rabbi, ulimi wamo dhakiran, muda wote wewe unakutaja wewe. Kuna watu asubuhi inaingia mpaka jua lazama wanataja hela tu, hela tu, mpaka akiona ile hela anasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hela anaiambia wewe ndo nakuabudu na wewe ndo nakuomba msaada. Mwingine anakufa anatolewa roho, asema hela zangu fulani asirithi hela zangu, yani mpaka anaondoka duniani fikira yake iko kwenye nini? Kwenye hela, kwa sababu huyu alikuwa hana dhikrullah. Allah situjalie tukawa katika watu hao. Dhikri ni jambo kubwa sana. Dhikri ni jambo la ajabu. Tena unaweza ukaleta dhikri wewe hata kama huna udhu. Dhikri ni ibada, unaweza ukaileta hata kama huna udhu. Unaweza ukamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Sijui tumeelewana? Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Ma ajmalu dhikr. Angalia uzuri wa dhikri katika haya maisha mwanadamu. Kwa hiyo as'aluka, ninachokuomba, lisanan, ulimi, dhakiran, ambao unakutaja wewe, na Allah akampa. La pili akamuomba Allah wa qalban, na moyo, khashian, moyo ambao una unyenyekevu. Lau anzalna hadha alqur'ana ala jabal laraaitahu khashian mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadribuha linnasi la'allahum yatafakkarun. Qalban khashian, moyo uliokuwa una unyenyekevu. Kwani unaweza ukawa na moyo lakini ukawa hauna unyenyekevu? Mtu amegombana, wewe hujawahi kuona watu wawili wameteta, kuna ugomvi baina yao, kisha ukamwambia msaleni mtume, akamwambia acha bwana asaliwe mtume nini bwana, huyu kazidi huyu hana qalban khashian. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Waumini wa kweli, alladhina ni ambao kwamba idha dhukira Allah, anapotajwa Allah sema Allah huyo, anasikia raha. Mwingine akitaja Allah asikia kila wakati Mungu tu, Mungu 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 Mungu, haiwi mawili matatu, mtume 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 nani? Yeye anasikia dhiki, maana yake moyo wake hauna khashia, hauna hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qalban khashian light wa qalban khashian, na moyo uliokuwa una hofu. Wewe fikiria, Allah anasema lau anzalna, lau tungeteremsha Qur'ani ala jabalin, juu ya mlima, majabali, la raaitahu khashian, majabali ungeona yana nini? Yana hofu. Khashian, tena mutasaddian, tena inapasuka, min khashyatillah, kwa hofu ya Allah. Kwa nini sisi nyoyo zetu zisiwe? Kwa hiyo khashi ya mtu haipati Mpaka aiombe. Je, ushawahi kukaa wewe ukamwambia Mwenyezi Mungu akupe huo unyenyekevu? Sisi tunaomba hela, tunaomba mashamba yatoe mimea, tunaomba mali, tunaomba vile vitu ambavyo tunaviona kwa macho. Lakini uongofu unaomba hidaya, unyenyekevu. Mtu yoyote hapa akija msikitini tukamwambia maalim, maalim, niombee dua mambo yangu yakae sawa, ndivyo sivyo? Lakini shehe, kuna mtu kishai kukujia akamwambia shekhe, niombee dua Mwenyezi Mungu anipe tathbiti katika moyo wangu. Yupo? Shikamoo. Mpaka kiama shekhe. Kumbe ni bora sana. Mtume Muhammad alikuwa anasema Allahumma thabbit qalbi ya muqallib alqulub, thabbit qalbi ala dinik, thabbit qalbi ala taatik, nipe msimamo katika dini yako. Hivi vitu haviji kirahisi, hivi vitu huombwa. Hata mwisho mwema unaombwa. Nabii Allah Yusuf yeye alikuwa ni mfalme, au sio? Alikuwa wazirul maliya, kisha alikuwa ni mtume. Babake pia alikuwa ni nani? Babake Yusuf alikuwa anaitwa nani? Yaqubu nabii, na yeye alikuwa ni nani? Ni mtume. Babu yake Nabii Allah Yusuf alikuwa anaitwa nani? Ishaqa nabii, na yeye ni nani? Ni mtume. Na babu yake tena Ishaqa babake alikuwa anaitwa nani? Ibrahimul Khalil, Sayyidina Ibrahim. Mitume mingapi? Babu mtume, babu mtume, babu mtume, babu mtume. Sisi babu mchawi, bibi jambazi, babu mwingine tapeli, tumepangika, hatuombi hidayah bado. Lakini Yusuf anatoka katika kizazi cha mitume. Mnajua anasemaje? Alisema rabbi qad ataitani minal mulk, ataitani minal mulk, umenipa ufalme, wa'allamtani min ta'wili alahadith, tena ukanipa uwezo wa kutafsiri ndoto. Fatira samawati wal ard, wewe ndo mwanzilishi wa mbingu na ardhi. Anta waliyin fi dunya wal akhirah, tena wewe ndo unasimamia mambo yangu ya duniani na akhira. Naomba kitu kimoja tu, tawaffani musliman, nifishe mimi Muislamu, wa alhiqni bisalihin, na unifufue unikutanishe na watu wema. Yusuf nani mpaka anaomba hidaya? Anatoka katika famili yote mitume, anaomba uongofu. Mimi na wewe tuombe uongofu mara ngapi? Wa qalban khashi'an. Usimuone mtu ana unyenyekevu, huyu alikaa chini alimbembeleza Allah, moyo wake Allah utengeneze. Ya Rabbi thabbit qalbi, ya Rabbi khashiyataka fil ghaibi washahada, nipe hofu ya kukuogopa siri na dhahir. Ukiwa hivi unamuomba Allah, Allah atakuitikia. Wa qalban khashi'a, moyo ndio yule shehe siku moja akatoka kama shehe wetu hapa, Shehe Juma, akaenda kwa tajiri mmoja wa Kiislamu, akamwambia tajiri, imekuja msikiti wetu Ramadhani na karibia, huu msikiti umepigwa rangi Ramadhani? Hamna. Sasa kaambia Sheikh, nataka kupiga rangi msikiti wetu, tuzibe nyufa nyufa zile zilizopasuka. La ilaha illa Allah. Basi yule sheikh akaambia, nyewe Waislamu mna ajabu. Yeye mwenyewe Muislamu, wenzetu makanisa yao inakaa ikipigwa rangi baada ya miaka 10 tena ndio inapigwa rangi, jinsi madhubuti inakaa vizuri, lakini misikiti yetu kila ikifika Ramadhani kuna ufa, imepasuka, imepanini. Anasema naam, kule makanisani wao wanapiga kengele, lakini misikitini kuna somo wa Qur'ani, na Qur'ani tunaambiwa lau ungeteremka katika majabali la raaitahu, ungeiona khashian, inanyenyekea, mutasaddian, inapasuka min khashiyatillah. Jabali tu ingeteremka. Je, misikiti inasomwa Qur'ani kila siku, kwa nini sipasuke kwa ukubwa wa Allah? Tumsalieni Mtume Muhammad. Yule tajiri akasema leo umenipa somo kubwa kweli. Ndio maana misikiti inachunika rangi, inapasuka, kwa sababu anataja Allah, ile hofu katika misikiti. Bwana akasema msikiti wote fanya renovation, yote msikiti ukajengwa ukawa vizuri. Qur'an ni kitu kubwa, lakini lazima kupatikane khashia. Innamal mu'minun alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, waumini wa kweli wakisikia Allah katajwa, wajilat qulubuhum, nyoyo zao zinashtuka. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, Na akisomewa aya zetu imani yake inazidi. Wa ala rabbihim yatawakkalun, kisha namtegemea Allah. Yani ukiwa na khashia, unyenyekevu, automatically utamtegemea Allah. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, basi kwa Allah wamtegemee wenye imani. Sallu ala Habib Muhammad. Mtu mmoja anaambiwa, bwana, kuna vitu vya msikiti vinatakiwa kubebwa kupelekwa sehemu fulani. Sasa sisi inshallah tutakuombea Mungu, Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi. Anasema mimi sitaki Mungu, mimi nataka hela. Kama hamna hela za kunipa kubeba sibebi. Mungu nini bwana? Mungu atanisaidia nini? Mimi hela ndio itanisaidia. Maneno hayo anasema Muislamu. Nguvu zake kutoa kwa ajili ya kusaidia msikiti, anataka hela. Hebu niambie huyu wapi atapata unyenyekevu? Au jamani, hamjawahi kuona hiyo? Mambo ya Mungu tunatakiwa sisi ndo wa mwanzo kujitolea. Yaamuru masajid Allah, wale ambao wanaimarisha misikiti ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaambiwa tu tunataka ututolee kitu fulani utuletee hapa, lakini sasa hivi hela hatuna, Waislamu wenyewe ndio hivyo na nini. Asema hapana, mimi sitaki Mungu, sitaki dua, mimi nataka hela. Unafikiri watoto wangu watakula Mungu? Mke wangu atakula Mungu? Nimeweka mafuta. Kumbe hajui mnatakiwa mutoe bi amwalikum wa anfusikum, mali zenu na nafsi zenu katika njia ya kumtangaza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa sababu nafsi imekosa khashia, imekosa unyenyekevu. Hili jambo la ngapi tumesema? La pili, wa qalban khashian. La tatu, wa badanan ala albalai sabira. Akasema ya Rabbi, nijalie mwili nikipata mabalaa, nikipata ugonjwa niweze kuvumilia, niweze kusubiri. Na la nne akasema nalokuomba wazauja, nipate mke tusaiduni, atakayenisaidia fi umuri duniaya wa akhirati, katika mambo ya dunia yangu na akhira yangu. Mke atakayenisaidia, yani manake upate mke ukiwa hujasali sala alfajiri anakuamsha, sio alfajiri imefika, mwambie mume wangu lala, bado bado, subiri kukuche. Sayyidina Ibrahim alayhi salatu wassalam alikuwa na mke, mtoto wake Ismail. Ismail alimwacha katika mji wa Makka, wakati huo ulikuwa ukiitwa Bakka, au sio Sheikh Juma? Hakuna bighairi zar'i wala ma wala ay shay'in, hakuna chochote. Lakini wakaja kabila la Wajurhum, ndo pakatoka ile chemchemi ya Zamzam. Ismaili akakua pale, alivyokuwa miaka mingi akaoa. Hakukaa sana na babake. Babake alikuwa anaishi sehemu nyingine huko. Siku moja baada ya kuoa, fajaa Sayyidina Ibrahim alayhi salatu wassalam. Sayyidina Ibrahim akaja. Alivyokuja katika ile nyumba ambayo aliokuwa anaishi mwanawe, akamkuta mwanamke yuko ndani. Akaambia, na Ibrahim wakati huo amezeeka kweli kweli. Akaambia salamu alaykum, amani Mwenyezi Mungu iwe juu yako. Yule mwanamke wa alaykum salam. Hajui kama yule ni babake nani, mumewe, ndo mkwewe yule. Akamwambia vipi hali yako, maisha mnaendeleaje hapa? Mwanamke akamwambia huyu kwani naye mwanaume katika wanaume? Huyu mwanaume suruali, huyu anakula anaishi kwa dua tu, watu wapige dua ndio wapate chakula. Akaanza kutiatia aibu. Mume unamwonaje? Anajitia babake mitume, mitume, mitume na njaa. Angekuwa mtume kweli, si angeomba ungepata dhahabu na fedha. Akamwambia vipi katika ibada nani? Yeye ibada tu, hana lolote, ibada tu. Mwanamke akaanza kutia kasoro. Je, maisha ya ndoa yamekufurahisha au yamekukasirisha? Anasema natamani pigwe kengele hata nirudishwe nyumbani kwetu, nimechoka mimi kuishi na huyu mwanaume. Maneno hayo mkwe anasema kumwambia babake mumewe. Saidina Ibrahim akamtazama yule mwanamke kisha akamwambia, akirudi Ismail nyumbani mwambie ghayyir atabata babik, abadilishe kizingiti cha mlango. Yule mwanamke akamwambia, babu na wewe umezidi, kizingiti kimewekwa juzi hicho. Anasema abadilishe, wewe mzee hata sikuelewi. Haya nitamwambia. Saidina Ibrahim akaondoka. Saidina Ismail alikuwa amerudi nyumbani, akajua nyumbani lazima kuna mtu alikuja. Wakati anaangalia huku na huku, akamuuliza mkewe, je, dhuyuf ga, kuna mgeni yoyote amekuja? Akamwambia naam, kaja mzee mmoja hata meno hana, mzee haeleweki, kazeeka kweli. Akamwambia nini amekuuliza? Akasema kuna wazee wengine nuksi wa Mbeya kweli, kaniuliza vitu vya kipuzi. Akaambia nini umemjibu? Akasema nimemjibu sawa tu. Alipoondoka, madha qal, nini amesema? Kasema ghaira atabata babika, kasema badilisha kizingiti cha mlango. Sayyidina Ismail akamtizama mkewe akamwambia, baba, ni huyu mzee amesemaje? Amesema ubadilishe kizingiti cha mlango, lakini mimi namuona ule mzee akili zake kama haziko sawa. Kizingiti cha mlango si tumeweka juzi tu hiki. Sayyidina Ibrahim akamwambia, qad talaqtuki thalatha, nimeshakupa talaka tatu. Manake kizingiti cha mlango ni wewe, babangu hajakuridhia. Bila shaka kuna maneno umeyazungumza, umeonyesha tabia za aibu ya hali ya juu. Pale pale akamwacha mwanamke. Mwanamke akamwambia, nitaenda, kwani mimi nimetoka chini ya mti bwana, mimi nina kwetu, kitanda chetu bado hakijafanywa kuni, kwa hiyo naenda kwetu kule. Angalia, bado anamwambia maneno ya kejeli. Msaleni Mtume Muhammad. Haya, niambie mwanamke kama huyu inakuwaje? Hata mitume amekutana na wanawake kama hao. Basi akaoa mke mwingine. Nabii Allah Nuhu alipata mwanamke alikuwa ni maluuni daraja ya mwisho, na huyu mwanamke anaenda motoni, mke wa Nabii Allah Nuhu. Tena akamtia ushawishi mpaka mtoto wa Nabii Allah Nuhu na yeye awe maluuni vile vile. Siku anataka kuangamizwa, mtoto anaambiwa na babake, haya irkab maana, usiwe utakuwa miongoni mwa walioangamia. Yule mama wa kike akamtiatia maneno, achana na babako, naye kapiswa, hana akili nani, akaongea vitu vingi vya ujinga. Yule mtoto mwisho alimwambia babake, saawi ila jabalin yasimuni min alma. Sikiliza we dingi buda, mimi nitapanda kwenye jabali la juu huko, mvua itakuwa haifiki, ayo maji, usinitishe nikaingia kwenye jahazi yako. Sayyidina Nuh akamwambia, la asima alyawma min amri llah, hakuna atakayesalimika. Anaambia mtoto akapanda huko na mamake. Hebu angalia mitihani. Nabii Luti mkewe ndo alikuwa wakija wageni nyumbani ndo anaenda kutoa taarifa, leo vimekuja vitu vya vizuri, twendeni tukafanye maasi. Hebu angalia mke daraja hiyo alipata. Kwa hiyo sisi kuna haja kubwa ya kuomba wake watakaotusaidia nini katika mambo yetu ya dunia na nini na akhera. Kuna mwanamke unampata anaisaidia ulimwengu zidi kukutesa, yani maisha kuwa magumu na yeye anakuzidishia. Ndio maana unawakuta kuna watu wengine hawaendi nyumbani mpaka saa 8 ya usiku au saa 6, kakaa kwenye kibaraza cha kahawa na kunywa kahawa. Ukimuuliza nini, anasema wife baba, nasubiri alale ili niingie nipate amani. Na mnajua sasa akabadilisha akaoa mke mwingine bana. Alipooa mke mwingine, Sayyidina Ibrahim kama kawaida yake akatoka kwenda kumtembelea mtoto wake. Alipofika katika nchi ile, anabisha hodi hodi hodi. Mwanamke akafungua mlango. Alipofungua mlango akamkuta mtoto wa kike, anamwambia karibu baba, karibu, marhaban bik. Yale makaribisho alopewa peke yake Nabii Allah Ibrahim alijisikia amani sana. Akamwambia karibu baba, hamjui, fahamuni, hamjui. Akamwambia upikiwe chakula gani wewe? Akamwambia nipikie chakula fulani. Mtoto wa kike kaingia huku na huku. Leo unapata mke unamwambia muandalie babangu, anasema mimi sijaolewa na babako babu we, kama unaweza ingia mwenyewe jikoni. Sijaolewa na familia nzima mimi nimeolewa na wewe tu, mamako ananihusu nani? Mpaka unakaa unasema hey, huyu na ndo watu wanaishi. Jua mwanamke huyu atakupeleka motoni. Mwanamke asompenda babako, mwanamke asompenda mamako, asowapenda watoto wako, asopenda familia yako, una haja gani ya kuishi na yeye? Mumeoana ili familia iwe hii moja. Wazazi wako wewe ndo wazazi wake yule mwanamke, au sivyo jamani?
Na wazazi wake ndo wazazi wako wewe. Ndio hivyo sisi tunavyojua. Lakini ikiwa yeye umfanyie kheri upande wa familia yake, we familia yako siku kasikia umepeleka mchele, asema unapeleka tuko, unapeleka tuko. Ala, au hayapo jamani hayo? Kuna watu wanaogopa. Yuko rafiki yangu mmoja ananiambia, shehe, mimi nikimtumia mama hela mke wangu asione, naogopa usiku au kaliki, kwa nini nimemtumia mama hela? La ilaha illa Allah. Hizi ndo hali tunazoishi Sheikh Juma. Ulimwengu umefikia hapa. Dharura eh? Jomba, tupo mjomba, fadhali. Sasa unaweza ukapata mwanamke ikawa kwako ni kishindo. Kwa hiyo sasa alivyopita akamuona yule mwanamke anamwambia marhaban bik, marhaba, hamjui. Akamwambia naam, nikuandalia nini? Akamwandalia. Kisha Nabii Allah Ibrahim bila ya kumjua yule mwanamke, hajui kama ndo mkwewe, akamuuliza swali basite, swali zuri sana. Akamuuliza, je, mnaishi vipi maisha yenu wewe na mumeo? Mjomba, sogea ukaribu kidogo tupate kumbukumbu na wewe kuwemo. Asante. Akamwambia, mnaishi vipi baina yako wewe na mume katika nyumba? Mnajua alimwambia nini? Akamwambia, sijawahi kuona matatizo mimi na mume wangu. Fikiria miaka 10 watu wanaishi, mwanamke anamwambia sijawahi kuona matatizo. Ni kweli ndani ya nyumba mikwaruzo iko, lakini mwanamke akaficha. Vipi huyu jamaa hali yake ya maisha? Sema hapana, nimeona maisha mazuri kuliko maisha ya kwetu nilikuwa naishi kwenye nyumba ya babangu na mamangu. Nabiyullahi Ibrahim akasema, akija mumeo mwambie kizingiti cha mlango akishike vizuri sana kwa meno yake na magego. Basi Nabii Allah Ibrahim akaondoka. Sayyidina Ismail anarudi nyumbani, akahisi kuna mtu amekuja. Akamwambia, ehe, vipi, kuna mgeni amekuja? Anaambia naam, kuna mgeni amekuja. Je, kuna jambo lolote amesema? Ametuuliza kuhusu maisha. Naam. Umemjibu nini? Anasema amemwambia vizuri. Mwisho kasemaje? Akasema kizingiti cha mlango, anasema ukishikilie vizuri. Sijui babu huyu amekusudia kizingiti gani, naona bado kizingiti kizuri. Akamwambia dhaka abi, huyu ni baba yangu, kakupenda wewe. Kizingiti alokusudia ni wewe, nikushike vizuri, yani nikae na wewe kwa salama na amani. Tumsalieni Mtume Muhammad. Sasa Sayyidina Daud alikuwa akisema, naomba unipe mke tusaiduni, atakayenisaidia mimi fi umuri dunia wal akhira, katika mambo ya dunia na mambo ya akhira. Je, sisi tunao? Kisha alikuwa akisema Mungu amweke mbali na mambo manne. Hapa ndipo panapoanzia mziki. Naomba sasa tusikilize kwa umakinifu sana. Akasema, a'udhu bika min waladin yakunu alayya wabalun yawmal qiyama wa a'udhu bika min jarin idha ra'a khairan yakrahuhu wa idha ra'a su'an adha'u wa a'udhu bika min zawjatin tushayibuni qabla al-mashib wa a'udhu bika min malin yakunu alayya wabalun yawma al-qiyama wa yatamatta'u ghairi. A'udhu bika, nikinge yale alikuwa akimwomba ampe. Sasa haya anaomba Mwenyezi Mungu amkinge nayo, min malin, kutokana na mali, yakunu alayya wabalun yauma alqiyama, mali ambayo itakuwa mtihani mkubwa kwangu siku ya Kiyama. Wayatamattau ghairi, kisha baada ya kufa kwangu mali ile anatumia mtu ambaye nisotaka aitumie. Yani umeitafuta mali wewe mwenyewe, lakini akaja kuivuruga mtu mwingine ambaye wewe na yeye mlikuwa mna nini? Mna utesi. Alikuwa naomba jambo la kwanza. Wa a'udhu bika, na uniepushe, min waladin, kutokamana na mtoto, yakunu alayya sayyida, mtoto huyo kwangu yeye ndo atakuwa bwana. Na leo Ulaya mmeshuhudia, si kwa kuambiwa, watoto ukitaka kumpiga kwanza lazima ujifiche nyuma, na ukimpiga mtoto ikigundulikana unanyang'anywa mtoto yule, analelewa na serikali. Umfinye tu kidogo atoke alama nyekundu, aende shuleni kule aonekane, manake yule mtoto si wako tena wewe. Na imefika hatua ukionekana umemtandika mtoto wako mwenyewe, wewe unafungwa miezi 6. Siku moja niko na ndugu yangu mmoja, sasa akaja mtoto wake wa kike, kaja mtoto miaka 12, Kaja na boyfriend wake ndani, anamwambia baba, huyu boyfriend wangu. Yule kakangu alimpiga pale kwa uchungu, sababu ameona aibu, mtoto miaka 12 anakuletea boyfriend nyumbani. Hii ndo hali ambayo ilikuwa imefikia kule. Lakini leo unamkuta mtu anakuambia, bora kuzaliwa mbwa Ulaya kuliko kuzaliwa raia wa Tanzania au raia wa Kenya au raia wa wapi. Kumbe ni uongo mtupu. Kule watu wana maisha ya dhiki, wanalala chini ya bridge. Mtu ili ale anauza magazeti, sahifa hizi barabarani. Mwingine anaosha vinyanya, vibibi vizee, ndo maisha yake yaendelee. Lakini kwa sababu huku hatuoni, tunasikia kila unaishi Ulaya au Marekani anaishi kwenye gorofa. Ni uongo bwana. Watu wana maisha magumu kweli kweli kule. Bora sisi nchi yetu huku tunapata kidogo, lakini angalau tunastirika. Sijui tumefahamiana eh? Sasa alikuwa akisema wa a'udhu bika, niepushe, min waladin, na kijana, yakunu alayya sayyida, kijana yule kwangu atakuwa bwana. Tumalize dakika 15 haya mambo mawili. Akasema jambo la tatu ambalo Mwenyezi Mungu amweke nalo kando mbali, akasema wa a'udhu bika, ya Rabbi niepushe, nieke mbali, min zaujatin, kupata mke, tushayibuni qabla almashib, mke yule atanitoa mvi kabla ya wakati wa kutoka mvi. Kupata mke atakayenitoa mvi kabla ya wakati wa nini? Wa kutoka mvi. Wanawake ni watu wana vituko sana. Wanawake, kila wewe ukiona humfahamu mwanamke, humuelewi, ujue ndo umemfahamu wewe. Hiyo ndo falsafa. Kila mwanamke ukimwangalia humuelewi, yani kila unalomfanya haeleweki, hasarifiki, jua tayari wewe ndo umemfahamu. Mtu akikwambia mimi wanawake wanipigi chenga na wafahamu mwanzo mwisho, hajawafahamu bado wanawake. Kuna mmoja alikuwa akisoma kitabu, akasoma akhbaru nisa, habari za wanawake na vituko vya wanawake. Akaambiwa ukizitaka kuzijua nenda sehemu fulani katika kijiji fulani. Yule kijana akatoka, alivyotoka akaenda kufuatilia habari za wanawake. Kwenda akakuta kisima, kuna mtoto wa kike amebeba maji. Akamwambia, dada, nimekuja kutaka kuuliza habari za wanawake zikoje? Tunasikia wanawake ni watu wakorofi sana, wanaweza kukunufaisha na wanaweza kukudhuru. Ala, yule mwanamke pale pale akajimwagia maji, ile ndoo ya maji kajimwagia mwili mzima. Mtoto mwari, msichana bado kigori, alipojimwagia maji mwili mzima akapiga kelele hey, hey! Watu wakatoka na mapanga, kaka zake, wajomba zake, nani, watu wote wa kijiji kizima wakamkuta kijana kasimama kama moja hivi. Vipi huyu anataka kukubaka kukuni? Asema hapana, mimi nilikuwa nimeingia kwenye kisima, lakini kelele nilokuwa nimeipiga ya mwanzo, huyu kijana ndo amenitokea akanisaidia. Mmeona nilivyokuwa nimeroana. Wale wazee walivyosikia msichana wao kaokolewa, wakamkaribisha kijana nyumbani, wakampa chakula, kisha wakamuuliza, siku ulizokaa hapa wewe umeoa? Akasema sijaoa. Huyu msichana wetu tumekuozesha wewe. Baada ya kwenda kufuatilia habari za wanawake akapata mke. Walivyokaa ndani akamwambia, je, umetujua sisi wanawake? Anaambia, nimekujueni sana. Pale ningesema wewe libaka, ungekuwa ushakufa zamani.
Dharura.
Dharura. Ungekuwa hupo zamani kabisa. Lakini angalia, tumefanya mpaka mimi leo nimekuwa mkeo. Sisi ndo wanawake. Sasa mwanamke anaweza kukutoa mvi ukashangaa, na siku anakufanyia pengine kweli, saa nyingine anakufanyia makusudi tu, ili mradi wewe uumie, ili mradi wewe uteseke. Ndio ule mwanamke katika msikiti wa Juma, yuko msikitini, wanawake wenziwe akampa habari, bwana shekhe, mume wako anatoa mawaidha mazuri mpaka roho zetu sikia raha, tunasikia kunini. Mwanamke yuko jopo na wanawake wenziwe, akasema, mimi ndo namfundisha bwana, mimi ndo shehe wake. Wale wanawake akamwambia, wewe acha zako bwana, wewe shehe wake wapi? Akaambia, Ijumaa inayokuja, ana saukhbirukum uqsimu billah, na hapa kwa Mwenyezi Mungu nitakuwa simfundishi elimu yoyote, atakuwa hawezi kutoa khutba ya Juma. Wanawake wakaekea na dau, Ngapi kwa ngapi? Basi ilipofika siku Alhamis, shekhe anaandika hutuba pale, mwanamke katoka kule, kuna kikombe cha kahawa akakipiga teke. Kwanza zile karatasi zote zile zikaingia kahawa, zikachafuka. Jamaa akakasirika, shekhe, vipi we nini? Akamwambia, sikiliza babu, nataka talaka yangu. Wewe umekaa umeniweka hapa toka siku hiyo, sioni umeninufaisha chochote, unaimarisha kwenu tu, kwetu kuko vile vile bwana. Wewe mwanaume gani? Sasa shekhe kwanza akaika kalamu chini, mambo ya talaka yametoka wapi? Akaambia ndio, mimi nishasema sitaki nini siku ile. Haya basi ninyoshe nguo zangu, Ijumaa ndio imefika leo. Ah, kwani wewe pasi hujui nakaa wapi? Shekhe akavaa nguo hajanyosha, akamwambia mke wangu, kwa ihsani na kuomba. Hajaandika khutba, Ijumaa ishafika, nguo hazijanyoshwa. Akaambia na kuomba mke wangu kwa ihsani, naenda msikitini, tukirudi haya mambo tuje tukae chini tuyamalize. Akaambia hapana, ukitoka na mimi mguu wangu unafuata. Sasa mke wangu nani kakupa ruhusa? Anasema ruhusa bubi langu. Mke wangu tumetoka mbali. Anaambia kama tumetoka mbali tushafika. Sasa Imamu Shekhe Juma akili zimechanganyikiwa, dharura
kubwa.
Sasa imamu akili imeharibika. Wakati anapanda sasa katika membar, anaanza alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad, sijui nitamkuta huyu. Kwenye hutuba ya Ijumaa watu vipi? Akaendelea hutuba, wakati anaenda qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kasema kama tumetoka mbali tushafika. Watu wakamshusha bwana kwenye hutuba ya Ijumaa. Akapanda mwingine. Alivyopanda mwingine, wale kina mama wakasema da, kweli hii khutba leo kule yule mwanamke, lakini hatuwezi kuamini. Basi ilivyomaliza khutba, Sheikh indama raja fi baitihi, alipokuwa amerudi nyumbani, wajada zawjatuha, anamkuta mke wake jalisa, ameketi kwa raha na amempikia biriani na chakula kizuri. Anaambia, vipi mke wangu ni wewe? Anasema, mume wangu mimi sina tatizo na wewe, mbona yale unafanya? Sema, si mimi, sijui. Unajua surprise. Sasa ile wiki nzima nguo zake zikaanza kufukizwa udi mawardi kwa kuandaliwa Ijumaa ijayo. Anawaambia sasa, angalieni Ijumaa ijayo nitakayomfundisha vitu vitakavyotoka. Akaandaliwa. Basi ilipofika siku Alhamisi, anaambiwa jinyoshe kidogo tukufanyie masaji. Akaanza kukandwa mgongo, vidole, mwenye kipara kama kakaangu hapa kikachuliwa kipara, shekhe anapunwa punwa. Basi shekhe anatembea mdomo wazi tu, anaona raha. Sasa shekhe akaletewa karatasi mpya za Juma, andike khutba, daftari, mume wangu ili nimekununulia, talifukiza daudi kabisa, mpaka kitabu kikafukuzwa udi. Basi shekhe ule utamu wa khutba ulivyokuwa mtamu, anatamani ifike Ijumaa. Basi unajua ile zamani mtu anaingia ile anasindikizwa. Basi khutba akaianza pale kwa ule utamu, alhamdulillah alhamdulillah, ule utamu walousikia. Alitoa khutba haijawahi kutokea kabla ya hapo wala baada ya hapo. Wanawake wakasema kweli wewe ndio mwalimu. Akaambia mmeona, hao ndio wanawake. Mwanamke anaweza kukuharibu kichwa chako ndani ya dakika moja. Ndio maana mtu kabla hujaoa anatakiwa ujishauri miezi 6, huyu mwanamke kweli ataweza kuishi na mimi? Kwa sababu yeye ndo masulia furaha yako na huzuni yako 98% mwanamke. Leo muone watu wanafukuza watu kazini kwa sababu kakerwa tu nyumbani uko na mkewe, na wewe uko ni bosi wako, na wewe anakutimua. Basi Mtume anasema fadhfar bidhati din, angalieni vizuri mwanamke gani utakayemuoa atakayekuwa anakuunga. Sasa Daudi alikuwa akisema wa a'udhu bika min zawjatin tushayibuni qabla almashib, niepushe na mke atakayenitoa mvi kabla wakati wa kutoka mvi haujafika. Hapa kuna sherehe ndefu inatakiwa kushereheshwa. Mwangalieni mwanamke alikuwa anaitwa Zulekha. Zulekha yeye ndo alomtongoza Sayyidina Yusuf. Zulekha, maana Mwenyezi Mungu amesema inna kaida shaitani kana dhaifa, vitimbi vya shetani ni nini? Dhaifu sana. Lakini vitimbi vya mwanamke kasema vikubwa sana na vimeenda shule.
Zulekha alimwita Yusuf katika abwabu saba, milango saba. Yeye ndo alomwambia nimeandaa nafsi yangu kwa ajili yako na kila kitu. Lakini Nabii Allah Yusuf baada kuwa amekimbia, ameweza kukutana na Kutivar, yule mfalme wazirul malia, anaambia akhbirni, mnaambieni mimi, nipeni habari, majara bainakuma, kumetokea nini baina yenu. Mnajua Zulekha alifanya nini? Jambo la kwanza, silaha ya mwanamke, akalia. Mwanamke hatari. Huyu huyu Nabii Allah Daudi alikuwa ndani yuko katulia. Alivyotulia wakaja wanawake wawili na mtoto mchanga mmoja, kila mmoja anadai ni wake, kila mmoja huyu ni wangu, huyu ni wangu. Sayyidina Daud, yule mama alokuwa akilia sana, akamwambia basi wewe ndo mwanao nalia, mchukue. Akaingia Suleimani. Suleimani akamwambia baba, mbona umehukumu hivyo? Hebu mrudishe huyu mtoto. Kwa nini? Huyu mtoto hatujui wa nani. Basi akaekwa ule mtoto. Suleimani akasema, akamuuliza ule mama, ni wako? Akasema ni wangu. Yule aliokuwa halii akasema ni wangu. Na yule anaolia akamwambia yeye ni wangu. Suleimani akasema sasa nyote mnasema ni wenu mtoto. Sasa cha kufanya, maana mtoto wao mmoja aliliwa na mnyama huko. Hiyo ndo kesi ilikuwa hapo eh. Sasa wakawa wanagombaniana. Suleimani akaingia ndani akatoka na panga kubwa. Angalia hikma, waman yuta alhikma faqad utiya khairan kathira, alopewa hekima akapewa khairi nyingi. Akasema, wakamuuliza hili panga la nini? Anasema tunataka tumkate huyu mtoto pande hizi mbili, mama wewe uchukue huku na wewe uchukue huku, mnasemaje? Yule alokuwa akilia sana anasema vyovyote tuache akatwe, sie na uchungu mwana. Na ule mwingine akasema mtoto sio wangu, mtoto wa huyu anayelia. Akapewa ule mtoto. Suleimani pale pale akazunguka akasema, mtoto mpeni wa huyu mama ambaye alosema sio wake, kwa sababu lau angekuwa huyu mtoto sio wake angesema akatwe, lakini kahiari akose mtoto, lakini amuone hayyun yurzaq, yuko hai anaruzukiwa, hata kama ataambiwa yeye si mama yake. Ule uchungu. Hao ndo wanawake. Mmoja wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaja mbele ya maswahaba na Mtume mbele, kakamata jicho lake hivi moja, ya Rasulullah, nimetolewa jicho na mke mwenzangu. Maswahaba akasema huyo mke mwenziwe anaonyesha ni mbaya zaidi, kamtoa jicho mwenziwe. Mtume akamwambia msihukumu nyinyi, nendeni katazameni. Swahaba wa baadhi yao wanakwenda kule, wanamkuta huyo mke mwenzake katolewa macho mawili kabisa. Yeye katolewa moja, akaja kushtaki kwa Mtume. Salu ala habibi Muhammad. Hebu angalieni sasa, Daud anasema a'udhu bika ya Rabbi, niepushe na mke tushayibuni, atakayenitoa mvi, kabla almashib, kabla sijafika wakati wa kutoka mvi. Leo nani alikuwa apelekwi mbio na mkewe hapa? Leo nani alikuwa hateswi nyumbani? Mpaka saa nyingine nyumba tunaziona chungu kweli. Huo ndo uhalisia. Mtume mwenyewe haswa kateswa na wanawake, mpaka Allah kaingilia kati ya ayuha nabiyu lima tuharimu ma ahalla Allahu laka tabtaghi mardata azwajika wallahu ghafurur rahim. Unatafuta radhi zao, hamna kitu, hawezi kukuridhia hao. Hebu niambieni tena, hao wanawake tunaitwa ummahati lmuminin, ndo mama zetu sisi, wamewafanyia hayo. Sisi tuombe tu Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Basi nipeni dakika tatu tumalize haya mazungumzo. Mwanamke ni kiumbe ambaye ameumbwa, muombe Allah kila wakati amtengeneze. Akasema a'udhu bika min zawja tushayibuni qabla almashib, niepushe na mke atakayenitoa mvi kabla sijafikia kutoka mvi. Katika mji wa Madina kulikuwa kuna shehe mkubwa ana ilmu cha Mungu. Basi alikuwa anaishi na mkewe. Huyo mkewe akifungua mdomo wake utafikiri umefunguliwa moto wa Jahannam kwa yale matusi aliyokuwa nayo. Siku hiyo akamwambia mke wangu, twende msikitini, msikiti wa Madina, uone watu wanavyoniheshimu. Walipofika msikitini, maskini anaona heshima ya mumewe, akamwambia kaifa raaita fi masjidi Rasulillah, umeonaje raait, umeonaje katika msikiti wa mtume watu wanavyoniangalia? Anasema raaitu fi masjidi Rasulillah kulluhum khashi'una illa ant, msikiti wa mtume wote nimewaona wana imani na ucha Mungu isipokuwa wewe shehe wao tu ndo shetani. Shekhe alichoka, lakini anasema nikasubiri miaka 40, Mwenyezi Mungu akaniruzuku kupitia mwanamke yule mtoto alikuwa na adabu na heshima na kunipenda na kunisikiliza kwa sababu ya subra yangu. Zauja, mke, tushayibuni kabla almashib, atakayenitoa mvi kabla wakati wa kutoka mvi.
Na la mwisho akasema, wa a'udhu bika, niepushe minjarin, na jirani, jirani ambaye idha raa khairan, akiona nimepata kheri, yakrahu, anachukia sana. Mshawahi kuwa na jirani hiyo? Yaani ukiweka bati nyumbani kwako, anapelekwa Seketure, analazwa hospitali, anatua drip, kisa nimepata pressure, dharura, kaeka bati kwenye nyumba yake.
Dharura.
Ehe. Sasa mtu anapata pressure kwa sababu wewe umeweka bati. Tunao watu wao wengi sana. Akikuona umevaa kanzu nzuri anakupiga mahesabu, anasema huyu kagaiwa na nani? Yaani wewe hakupigi hesabu za kununua, anakupigia hesabu za kuwa umegaiwa. Ah, ile itakuwa kagaiwa ile. Wako majirani yao. Daudi alikuwa akisema a'udhu bika min jari, niepushe na jirani. Idha raa khairan, akiona kheri, yakrahu, anachukia mno. Kwa nini kapata kheri huyu? Kwa nini mtoto wake kaposwa? Kwa nini mtoto wake kaskoo kafaulu? Kwa nini kapandishwa cheo? Kwa nini maisha yake kidogo yanabadilika? Kwa nini ana upendo na watu? Anajiuliza masala mengi. Au hakuna majirani yao?
Wapo.
Yaani unakuta jirani anakuchawia ile mbaya, usiku ulali, nyau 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 ya kumbe jirani bwana, unakosa amani, anakuwekea. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa nayo jirani hiyo. Yaani Mtume alikuwa akimfanyia hayo ni baba yake kabisa, yule ambaye ndugu yake Abu Lahab alikuwa anachukua ile kinyesi, anachukua na miba, wanamwekea mlangoni bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili akanyage adhurike. Hebu angalia, kuna ujirani zaidi ya hiyo? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akichukua akiweka pembeni. Siku hiyo huyu Abu Lahab, Abu Jahal akachimba shimo kubwa, hajatoka ndani siku tatu, akaweka mbele ya mlango pale, kisha akasema uduuhu li Muhammad, nitieni Mtume Muhammad aje kunitembelea, siku nyingi mimi sijamwona. Jirani huyo. Kumbe Mtume kamwekea ambush, kaekewa ambush Mtume apite aingie ndani ya shimo. Sayyidina Muhammad wakati anakuja anapita mlango wa mbele, Jibrili akashuka akamwambia, baba, kuna shimo hapo, mwanaume amekuandalia, ukipita umeisha. Basi Mtume akasimama pale pale akamwambia, vipi salama, vipi hali yako, unaendeleaje? Pole, sijakuona siku ya tatu na kila kitu. Basi Mtume anataka kuondoka, haya kwa heri. Yule bwana akajisahau kama akachimba shimo. Subiri Muhammad bwana, akaja mbio akaingia mwenyewe shimoni, na shimo lilikuwa kubwa mita nyingi. Ndo hapo ndo katoka ule msemo, mchimba kisima huingia mwenyewe. Sasa hakuna ngazi, vipi atatoka? Alikuwa amalize Mtume. Angalia, Mtume alikuwa na miujiza. Mtume vidole vyake vilikuwa vikitoka nini? Maji. Asante, maji. Mtume kenda mbinguni bila jacket. Sasa Mtume akamnyoshia mkono, mkono wake umerefuka juu mpaka chini, akamtoa. Sallu ala habibi Muhammad. Alipomtoa kishapewa msaada, akatangaza akasema, Muhammad, hili lichawi daraja ya mwisho. Huyu mchawi katoa mkono umerefuka mpaka chini, ndo simwamini kabisa, na akapewa msaada. Jirani huyo. Lakini tumeambiwa jirani tuwafanyie kheri, hala hala jirani. Mtume anasema mazala Jibrili hakuacha usini anil jar, kunihusia kuhusu jirani, hata dhanantu anni sayuarithuni, mpaka nikafikiria kuwa jirani ataweza kuni nini, kunirithi. Hebu niambie, lakini sasa jirani unaye vituko ndo hivi anakufanyia. Jirani vituko ndo hivi anavyokufanyia. Sasa uishi naye vipi wewe? Sasa Daudi akaamua ainue mikono yake amwombe Allah, a'udhu bika min jarin, niepushe na jirani, idha raa khairan, akiona nimepata kheri, yakrahu, anachukia, wa idha raa sharran adha'u, na akiona mimi nimepata shari anaieneza shari ile.